Bwana Mikoi, tuanzie hapa bwana. Leo Simba na jambo nene zito kwelikweli, haswa majira ya saa 8 kamili za mchana. Kitu gani ambacho mnakitarajia kuelekea kwa Simba Sports Club msimu ujao? Dhahiri michuano ya Kagame tarehe 25 wanakwenda kuanza michuano hiyo Simba Sports Club.
Kila mwana Simba ndani ya masikio yake anapenda kusikia kizuri kutoka Simba. Na leo kama mlivyosema waandishi wa habari kwamba Simba tuna jambo kubwa, kwa namna ambavyo tumeona kupitia kwa msemaji wa Simba na tumeona kupitia kwenye peji Simba. Leo hii ni waibie siri namna ambavyo research inayofanya kujiridhisha wana Simba, kila simu ya mwana Simba ina bando. Kila simu ya mwana Simba ina bando. Dhamira na nia kusubiri muda mwafaka kuona namna ambavyo klabu nini inakuja kusema, kwa sababu tunaamini hakuna jambo baya linalosemwa na klabu ya Simba mbele ya wana Simba. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na uvumilivu mpaka pale ambapo msemaji wa Simba Ahmed Ally atakaposimama katika nanyi waandishi wa habari atakakwenda kuzungumza. Lakini niseme tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Simba hatujawahi kuwa na jambo baya. Simba hatujawahi kuwa na jambo dogo. Mfano, siku 3 zilizopita mpaka 4, wakati tunatawaza kuwa mabingwa wa ligi ya CRDB, msemaji usiku ule anasema kesho paredi itaanzia katika uwanja nini? Uwanja wa ndege. Waandishi wa habari mmekusanyika, mmekuwa mashahidi. Kuna watu wamefanya maparedi miaka 5 iliyopita, lakini bado paredi waliofanya Simba ilikuwa paredi la kipekee. Bado paredi waliofanya Simba limetendi kuliko ni paredi ya miaka 5. Na moja jambo ambalo lilotendi siku hizi, naomba sana wenye mahoteli waseme, kila hoteli yako weka tangazo, kila ukishiba, ukikiona kichaka unaruhusiwa kwenda kujisaidia, unaruhusiwa kwenda kuchimba dawa. Ukiwa na maradhi unachimba dawa, unafanyaje? Unapona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tarajia kupata mambo makubwa, tupate mambo mazuri. Kikubwa subira, subira min Allah.
Jezi zinazungumzwa sana, lakini pia vile vile kilele cha siku ya wanasimba, Simba Day, na lenyewe pia liko mbeleni linazungumzwa sana. Mnatarajia mwitikio kiasi gani kwenye hili mambo haya mawili makubwa? Mzabuni wa jezi Jayrutty, hii jezi uliovaa pasina shaka ni ya msimu ujao, amejipanga dhahiri kwenda kuileta ile ya msimu uliopita, amejipanga dhahiri kwenda kuwaletea jezi nyingine kuelekea msimu.
Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Tanzania hakujawahi kuvaliwa jezi original. Hapo nyuma watu walikuwa wanafanyaje? Wanaamini. Lakini kuanzia mwaka jana Watanzania wengi wameamini kumbe kuna jezi nini? Original. Na hizi jezi original zimevaliwa pekee na klabu ya Simba Sports Club. Mletaji ni huyu huyu Jayrutty, mzabuni wa jezi wa klabu Simba. Ndio timu ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvaa jezi zenye barcode ambayo inakuonyesha ile jezi ina kiwango gani na imetengenezwa katika kampuni gani na wapi ilipotokea na tarehe ngapi imetengenezwa na tarehe gani inakwenda ku expire. Afrika ni jezi pekee imevaliwa na Simba Sports. Ninachokiamini, ninachokisubiri mwaka huu kuiona jezi wanayovaa Simba inakuwa na ubora zaidi kuliko ni ya jezi ya mwaka jana. Jayrutty hajawahi kukosea. Jayrutty amekuja kuwafungua watu macho waone. Jayrutty amekuja kuwazindua watu akili zao ziweze kuoperate na kuona mbali. Kumbe inawezekana. Watu jezi original walikuwa wanaziona tu, wanavaa Liverpool, wanavaa Arsenal, wanavaa Barcelona, wanavaa Inter Milan, wanavaa Juve. Katika bara la Afrika nao wanavaa Simba. Mwaka jana nimefanya research, jezi za Simba katika bara la Afrika, klabu moja tu ndio ilijaribu kufuata nyendo za Simba, Al Ahly kutoka Misri. Lakini jezi zilizovaliwa mwaka huu, haya maneno ya ekeni nyinyi waandishi wa habari mje kuniuliza, ndani ya bara la Afrika kitambaa kwa ubora wake wanakuja kuvaa Simba Sports tu kwenye bara la Afrika. Nimefanya research, kitambaa kinachokuja Ulaya jezi klabu mbili tu.
Simba
Klabu mbili bara zima la Ulaya haina kitambaa ambacho jezi zetu mwaka huu zilizotengenezewa. Liverpool, Barcelona.
Jayrutty.
Niwaombe wana Simba, wakati wa kutengeneza kibubu umefika.
Tengeneza kibubu chako cha mbao, weka kamdomo juu. Wazee wenzangu wa miaka 80 wanajua ninachozungumza. Ukipata 1000, 2000, weka kwenye kibubu. Weka dhamira katika moyo wako kwamba hii ninachoweka itimie 40,000, itimie 45,000, ili nikanunue jezi original za Simba nikatambe nazo Simba Day.
Nasubiri kwa hamu kiasi gani siku ya wanasimba?
Ubora wa usajili wa mwaka huu wa Simba, ubora wa kikosi cha Simba. Tunapokwenda Simba Day, mwana Simba ukakosa kuvaa jezi original, mimi naamini utakuwa hujaitendea haki Simba. Juzi kwenye paredi tumeona basi mbili,
Ndio. Irizar
Eriza na Eriza nyingine, lakini Eriza moja ni ya Simba yenyewe ambayo Jeruti aliweka ahadi atawapa nani? Wana Simba. Lakini kwa nini aliweka ahadi na amekwenda kutekeleza? Maana yake tumempa support, ametekeleza ahadi afanyaje? Aliyoweka. Ili atekeleze za nani ahadi zilizobaki, maana yake lazima tumpe nini? Support. Kumpa support Jeruti si kuzungumzia tu kwenye vyombo vya habari, ni kwenda kununua bidhaa ambazo anafanyaje? Anazozitengeneza. Juzi nilikuwa zangu Morogoro katika tamasha bomba, tamasha kubwa la Wape. Jana wakati narejea, mwanangu anapenda Simba kama mimi babake. Baada ya kunisalimia, nilikuwa nimevaa jezi yangu ile nyeupe ya Jeruti. Akaniuliza swali, baba, nani kama Jeruti? Nikamwambia hakuna kama. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa sawa sawa.
Mikoi
Lakini waandishi wa habari, wacheni niseme katika hili, wana Simba tuna kumbukumbu nzuri, tuna kumbukumbu mbaya. Huwa sipendi kuizungumza katika vyombo vya habari kwa sababu na kwenda kutonesha mioyo na maumivu na machungu kwa wanasimba, lakini napaswa niyazungumze kwa sababu na msingi wa kuzungumza haya ambayo nataka kufanyaje kuyazungumza. Kila mwanasimba arejee kumbukumbu miaka 5 kwenye ligi ya NBC, kwenye mashindano yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasimba tukufanya vizuri. Katika rekodi mbaya toka Simba itengenezwe ni miaka 5 iliyopita, ndio mwaka ambao tulipoteza dhidi ya watani wetu, tunakwenda kufunga goli 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Miaka 5 iliyopita tumenyanyasika na watani, tumefungwa zaidi ya mara 6 mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka ya nyuma. Bado tuna makovu, tuna makovu. Kwa nini nasema tuna makovu? Kwa sababu ukiwa na kovu, ukipita kwenye mtu ukijigusa, maana yake linatoka kwenye kovu linarejea kwenye nini? Kwenye kidonda. Kidonda kikikija, maana yake inakuja nini? Maumivu kwenye moyo. Wako watu wanatengeneza kampeni waturudishe kwenye maumivu kwenye moyo. Wapo.
Kina nani hao Mikoi? Jaribu kuwaweka bayana.
Leo hii wallahi namwambia Mwenyezi Mungu, waliosababisha sisi kufanya vibaya miaka 5 iliyopita, leo ndio wanapita mitaani kutengeneza kampeni kutaka kurudi kwenye madaraka. Hili halitakubalika. Hili sitaliacha salama mpaka Mungu anachukua pumzi yangu ya mwisho katika hii dunia.
Unamaanisha viongozi wa Simba?
Watu waliopewa nafasi, watu walikuwa wanajitia kipaumbele kwenye Simba, watu waliosababisha tukose ubingwa miaka 5, watu waliosababisha tufungwe na Yanga mara 6, leo wanapita mitaani wanaandikisha wanachama Simba ili mradi waende kufanya vurugu ndani ya Simba. Hili halitakubalika.
Nazungumzia miaka 5 akina Chwele.
Leo hii timu imesimama. Leo hii timu imesimama. Leo hii wallahi nimesikia kauli za kutoka kwa watani wetu, wanasema tunamshukuru Azam kutufunga Mwanza, kutokwenda kukutana na Simba ile. Yaani kumbe ile hali kuna wana Simba ndani ya Simba wanaumia. Yawezekana wana Simba hao wanaofanya kampeni wao ndio wanatengeneza mazingira sisi kufungwa na Yanga mara kwa mara. Wakome. Mwamba nilikuwa safarini nimerudi.
Mguu kwa mguu, unyayo kwa unyayo, ili kuhakikisha Simba iwe salama chini ya mikononi ya mwekezaji Mohamed Dewji, mzabuni wa jezi Jayrutty.